Ni kikao maalumu cha mkuu wa mkoa wa Kusini Unguja mbele ya wanahabari wa Zanzibar akitoa taarifa ya utekelezaji wa majukumu ya kipindi cha miezi 6 iliyopita. Anasema mara tangu kuongoza mkoa huo walikuta migogoro mingi ya ardhi isiyopungua 125, huku migogoro 43 wakifanikiwa kuitatua katika kipindi hiki, ila bado hali sio shwari na kulazimika kuongeza bidii kuondosha kabisa migogoro hiyo hasa katika wilaya ya Kati Unguja.
Sababu suala la watendaji walikuwa wakiitoa hati mbili kwa mtu mmoja. Suala la watendaji, kuna uadilifu ulikuwa si mzuri. Kwa sababu mpaka leo ninavyokuambia na mgogoro mmoja uko hapo. Kama mnapita hapo mnaona pametengenezwa vizuri. Pana hati mbili hapo. Kwa mtu kila mmoja na yake hati.
Licha ya changamoto hiyo, mkuu wa mkoa huyu pia ameelezea mafanikio walioyapata ya kuongeza ukusanyaji wa mapato kupitia halmashauri ya Kusini na ile ya Baraza la Mji Kati kwa kufanikiwa kukusanya zaidi ya shilingi bilioni 1.2 kwa kipindi cha miezi 6 2020-21 ukilinganisha na zaidi ya shilingi milioni 900 katika kipindi cha miezi 6 2020.
Lengo letu ilikuwa ni milioni 500. Tumekusanya milioni 500. Lakini kipindi hichi hichi tumekusanya zaidi ya milioni 700. Umeona wilaya ya Kati. Wilaya ya Kusini tulikusanya, malengo ilikuwa ni katika kipindi hicho tumekusanya milioni 550. Lakini leo tumekusanya milioni 551 mpaka leo katika kipindi hichi hichi. Kwa hivyo umeona kuna ongezeko hapo.
Mbali na hilo, Haddad ameelezea mpango mkakati wao wa kufanikisha miradi mbalimbali inayoendelea na ile inayotarajiwa kukamilika hivi karibuni, ambapo wiki ijayo Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi atakuwa na ziara katika mkoa huo.
Atakuja barabara ya Ukongoroni ambao Charawe. Baada ya kumaliza hapo atakwenda katika shughuli nyingine vile vile barabara hii ya Cheju, atapita barabara ya Cheju Ndijani, atatembelea hiyo.
Kwa mujibu wa mkuu wa mkoa huyu, anasema mkoa anaouongoza hivi sasa una jumla ya wakazi 138,731 ukiwa na majimbo 5 ya uchaguzi na shehia 63.